خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nisa kuanzia aya 30 hadi kuanzia aya 29 hadi 31, Allah tabaraka wa taala anasema: ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu baina yenu kwa batil, msile mali zenu baina yenu kwa batil, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa itakapokuwa ni biashara inayotokana na kuridhiana kwenu nyinyi, isipokuwa itakapokuwa ni biashara kwa kuridhiana baina yenu kwenu nyinyi. Wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, kwa hakika Allah kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Waman yafal dhalik udwanan wa dhulma, na mwenye kuyafanya hayo au na mwenye kulifanya hilo kwa uadui, na mwenye kuyafanya hayo mawili au hilo moja kwa uadui na kwa dhulma, fasawfa nuslihi nara, basi punde tutamtia katika moto. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Allah tabaraka wa taala limekuwa ni jepesi. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, na ikiwa mkijiepusha na yale makubwa mliyokatazwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha na yale makubwa, yani madhambi makubwa mliyokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi yenu madogo. Wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahali patukufu. Wanudkhilukum, tutakuingizeni nyinyi mudkhalan karima, mwingizo au mahali palipokuwa patukufu, yani mtaingizwa katika mahali patukufu, nao ni janna. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ya 29 ametahadharisha tabaraka wa taala, amewatahadharisha waja wake waumini wasithubutu kula mali za wenzao kwa njia ya batil. Naha Allahu tabaraka wa taala ibadahu almu'minin an yakulu amwala ba'dihim ba'dha bilbatil. Amekataza Allah tabaraka wa taala kuwakataza waja wake waumini wasile mali za baadhi yao na baadhi nyingine kwa batil, yani bianwai almakasib allati hiya ghairu shar'iyya, kwa njia, kwa sampuli za mapato ambayo si ya kisheria, kaanwai riba walqimar, kama sampuli za riba na kamari. Wama jara majra dhalika min sunufi lhiyal, na yale yanayopita katika njia hizo miongoni mwa sampuli za hila. Wa in dhaharat fi ghalib alhukm alshar'i mimma ya'lamu Allahu anna mutaatiha innama yuridu alhila ala riba, hata kama ikidhihiri kwa ghalib kwamba mwenye kufanya hilo ni kwenye hukumu ya kisheria, lakini ni katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayafahamu kuwa na katika mambo ambayo yana hila ndani yake ya riba. Hapa patahitaji maelezo japokuwa mafupi. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao wameamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu baina yenu kwa batil, illa an takuna tijaratan. Imesoma illa an takuna tijaratan, kadhalika inasoma illa an takuna tijaratun birrafi, kwa njia ya biashara ambayo ni ya batil, ile biashara ambayo itakuwa biashara hiyo illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa kwa biashara ambayo itakuwa inatokana na kuridhiana baina yenu. Istithna, kwa wale wanaofahamu mambo ya nahwu, istithna iliyokuja hapa ni munqati. Mtu asije akasema kwamba kula mali ya mtu kwa batil ni haramu ila akiwa mwenyewe ataridhika, au kwa lugha nyingine anaweza kusema kwamba ni halali kula mali ya mtu au akiwa mtu ameridhika. Tunaweza kusema mtu akiwa ameridhika mwenyewe ni halali kula mali yake kwa batil. Sio maana yake, kwa sababu alistithnau munqati, na ukisema istithna ni munqati, illa inakuwa mara nyingine na maana ya lakin. Kwa hiyo msile mali zenu baina yenu kwa batil, lakini ikiwa ni kwa njia ya biashara ambayo mtaridhiana baina yenu ni jaiz, yani itafaa, faaluha, fanyeni. Inaeleweka nikisema hivyo? Kwa Kiswahili tumefasiri tarjama yake, tumechukulia yani juu juu, lakini kwa tafsiri ya kwa kuzingatia misingi ya kilugha tunasema kwamba istithna ni munqati, kama kusema kwamba jaa alqaumu illa alhimar, wamekuja watu isipokuwa himar. Himar ni nani? Punda. Kwa hiyo usiseme kwamba kwani punda naye pia ni katika watu. Naam, si katika watu. Kwa hiyo istithna inakuwa munqati. Kadhalika illa iblis, istithna munqati kwa maana ya lakin. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa lam yakun ma'a as-sajidin, tunasema lakin iblis ndio maana yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema kwamba msile mali zenu baina yenu kwa batil. Tosha mpaka hapo. Lakini ikiwa mali hiyo italiwa kwa njia ya kibiashara, ambayo ni biashara katika njia za kisheria, itakuwa yafaa. Sasa kuna njia nyingi za kula mali ya mtu kwa batil. Miongoni mwa njia za kula mali ya mtu kwa batil ni kunyang'anya mali ya mtu. Mtu ana kitu chake ukamnyang'anya, mwenyewe anaona, au mwenyewe ameghafilika, ametazama pembeni, wewe ukamchukulia mali ile bila yeye kujua, au kwa hila nyingine ambazo watu wanazifahamu katika namna za wizi, kwa sababu wizi siku hizi umetatawar, umeendelea na umekuwa katika namna za hali ya juu. Kwa hiyo sampuli yote unayojua kwamba hapa nimechukua mali ya mtu bila ya kuwa mwenyewe yuko radhi, ufahamu kwamba umefanyaje, umekula mali yake kwa batil, yani kwa dhulma. Lakini njia sahihi ya kuhamisha Milkia, yani umiliki wa mali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, miongoni mwa njia sahihi ni biashara. Badala ya kuwa kitu hiki kinamilikiwa na mtu fulani, leo kinamilikiwa na mtu mwingine fulani, lakini kwa njia ya kuridhiana za kibiashara. Pamoja na kwamba njia ziko nyingi, lakini moja katika njia hizo kuonyesha milkia, umiliki wa kitu ni njia ya biashara, na hii ndio njia kuu. Pamoja kwamba kuna njia za hiba, njia za hadia, njia za mirathi na njia za wasia. Yani mali inaweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ikiwa mwenyewe ameamua kutoa zawadi mali yake. Mimi nakupa zawadi kitu hiki changu, lakini nakupa, na maana umiliki umehama kutoka kwangu umekuja kwako kwa njia ya kwamba wewe umeridhika, kwa hiyo ni halali. Kadhalika inawezekana kwa njia ya wasia, ukatoa wasia kwamba mali fulani nitakapokuwa nimefariki apewe mtu fulani, na maana milkia ile inaondoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine. Kadhalika mirathi na njia nyinginezo ambazo zinafahamika za kisheria. Lakini kubwa kabisa katika njia ya kubadilishana vitu ambavyo ni njia inayofanyika kila siku na kila wakati ni tijara. Kwa hiyo Allah akataja biashara, illa an takuna tijara, isipokuwa itakapokuwa ni biashara. Lakini ikiwa ni biashara an taradhin minkum, biashara iliyojengeka katika misingi ya kuridhiana kwenu nyinyi. Kwa hiyo biashara ina masharti, hapa imetajwa sharti moja, lakini miongoni mwa masharti ya biashara, ili biashara iambiwe kwamba biashara hii ni sahihi, kuna masharti yatakikana yatimie, na miongoni mwa masharti hayo ni aridha baina almutaaqidain. Hili jambo la msingi kwanza, pale wenye kuuziana wawili au makundi mawili au pande mbili, mmoja akiwauzia wengi au wengi wakimuuzia mmoja au wengi wakiwauzia wengi au mmoja akimuuzia mmoja, vyote itakavyokuwa, lakini pande zote mbili, upande wa ununuzi na upande wa uuzaji, lazima kuwe na maridhiano baina yao. Kwa hiyo jambo la kwanza lipatikane ridhaa kwa wenye kuuziana. Ina maana kwamba haitosihi biashara ya mwenye kushikwa nguvu. Mtu amekuja kinguvu na panga lake, niuzie hii au nakuua, ukamuuzia, naambiwa kwamba hakuna biashara hapo, kwa sababu huyo amelazimishwa. Ila katika hali moja tuliwahi kufafanua huko nyuma wakati tukieleza, tukisherehesha darasa ya hadithi katika kitabu Bulughul Marami, kwenye kitabu Al-Buyu'. Isipokuwa katika hali moja, mtu anaweza akalazimishwa kuuza, anaweza kulazimishwa kama nani? Kama mtu mwenye kudaiwa, pengine amechukua mikopo mbalimbali au amekopa kwa mtu, watu wengi pengine. Sasa ameishiwa, amekuwa muflis, hana cha kulipa. Itaangaliwa ana kitu gani huyu bwana, pengine ana nyumba au ana shamba au kiwanja au baskeli au pikipiki au gari. Wenye kudai wakapeleka madai yao kwa kadhi kwamba sisi tunadai haki zetu na madeni haya yana muda, kwa hiyo tunataka haki zetu kutoka kwa huyu bwana. Ataangaliwa kama ana mali, basi atalazimishwa alipe mali za watu. Hana mali zaidi ya vitu ambavyo havihamishiki, mathalan viwanja au nyumba au vitu vingine au vitu vinavyohamishika, basi ataambiwa uza, ili watu wapate kupata haki zao, kwa sababu madeni haya yamewekewa muda maalum. Sababu kuna madeni mengine yenye kufunguliwa ni mursala, mengine yana muda muajjal, muda maalum, ikifika tarehe fulani lipa. Sasa wewe huna. Kwa hiyo maandishi ya kadhi yakitoka kwenye mahakama ya Kiislamu kwamba mali fulani iuzwe, yule mwenye ile mali hana khiari ila mali ile iuzwe, wenye madeni walipwe haki zao, isipokuwa katika hali hii. Lakini katika hali nyingine zote zilizobakia ni lazima kupatikane maridhiano baina ya pande mbili zenye kuuziana, mnunuzi awe iko radhi na mnunuaji na muuzaji awe iko radhi kadhalika. Kadhalika katika miongoni mwa masharti, sharti la pili ni ahaliyatul al-aqid, Ni kustahiki yule anayefanya biashara, ima mnunuzi, yani astahiki sifa ya ununuzi kama ni mnunuzi, kama ni muuzaji awe anastahiki sifa ya kuuza. Kivipi? Hapa inasharutishwa kuwa yule muuzaji au mnunuzi awe ni katika wale wanaofaa, wanaoruhusiwa kisheria kutumia, jaizu tasarruf, mtu anayeruhusiwa kufanya matumizi, naye ni mtu mukallaf, yani mtu baligh, mwenye akili timamu, tena arrashid, aliyekuwa na maarifa na mwongozo wa kutosha katika mambo ya kibiashara. Na hili lakini baadhi ya wanawachuoni walichukulia kwamba ni katika baadhi ya vitu ambavyo vina thamani kutokana na hali ya kimazingira ilivyo, kwa sababu ukisema kwa kila kitu basi haitofaa kumuuzia mtoto mdogo hata pipi. Lakini wanawachuoni wakayatoa hayo wakaingiza katika vitu vikubwa vikubwa kama viwanja, mashamba, nyumba na vitu vingine vyenye thamani kubwa ambavyo katika jamii inaonekana kwamba ni vitu vyenye thamani. Ukajiwa na mtoto mdogo na miaka 7 8 kwamba mimi nauza hii nyumba, nauza shamba, akikuuzia haizingatiwi kwamba mtoto kaniuzia mwenyewe, kwa sababu si mukallaf. Kwa ni lazima awe na ahliya, awe na sifa ya kustahiki kuuza au kununua. Au akaja mtoto ukamuuzia kitu cha, amechukua pesa pengine milioni 5 10 kwao, amekuja anakuambia nataka mimi nataka kiwanja au nataka gari au nataka kitu kadha, ukamuuzia, haifai. Lakini kama ni vitu vidogo vidogo ambavyo kawaida imepita kwamba watoto pia huuziwa, jaiz, ni jaiz. Jambo la tatu, an yakuna almaqudu alayhi au maqudu alayhi, an yakuna almaqud alayhi au maqudu alayhi mubaha an-naf'i, an yakuna almaqudu alayhi mubaha an-naf'i, ni kuwa kile chenye kuuzwa bidhaa ile ni kitu ambacho ni halali kunufaika nacho. Sharti la tatu ni kuwa kile chenye kuuzwa ni kitu ambacho kisheria ni halali kunufaika nacho. Kwa nini tunasema namna hii? Kwa sababu kuna vitu ambavyo kisheria si halali kunufaika navyo, manufaa yake ni haramu, kama amuelewe. Kuna vitu kisheria huruhusiwi au si halali kunufaika navyo, kama nini?
Tembo,
Nani kasema hivi? Pembe za ndovu sheria imekataza kama bangi, nyingine
kokeni,
cocaine, tuseme dawa kulevya yote, drugs, yani yote ni cocaine na mingineyo yote. Nyingine kuuza mbwa, nyingine mbona mwenda mbalimbali huko, kuna vitu vingine viko karibu karibu,
sigara,
sigara,
nguruwe,
nguruwe, vitu ambavyo haifai kunufaika navyo kama
tembo.
pombe, si ndio? Masanamu, vinyago vile, kinyago cha Kimasai au cha Kimakonde au cha nini, kinyago. Kwa hiyo vitu ambavyo si halali kunufaika navyo havifai kuuzwa. Kwa hiyo hata ukinunua bei ile inakuwa ni batil. Kwa hiyo mali inayopatikana katika njia zile ni mali ya batil. Mimi nimekaa kazi yangu kuuza vinyago, kwa ile pesa au mali ninayoipata inakuwa ni batil, kwa sababu biashara yake si halali. Au mimi maisha yangu naendesha kwa kuuza sigara au kuuza bangi au kuuza madawa ya kulevya au kuuza pombe au nguruwe, au kazi yangu nasubiri vibudu wanyama wafe huko mimi nije niuze. Vitu kama hivi thamani yake ni ya haramu, ni batil. Na ndio aya inagusa, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi ambao wameamini Msile mali zenu wenyewe kwa wenyewe baadhi yenu, yani kwa batil, kwa sababu njia yoyote ambayo si njia ya kisheria, umiliki wa kisheria, basi mali hiyo inakuwa ni ya batili ukiipata. Kwa hiyo miongoni mwa mali ambayo si ya batil, au ili mali isiwe ya batil, inatakikana masharti haya yatimie. Sharti la kwanza tumelitaja ni kuridhika baina ya wenye kuuziana wawili. Sharti la pili ni kwamba wale wenye kuuziana watakikana tayari wawe na sifa za kufaa kuuziana kisheria. Sharti la tatu, kile kinachouzwa kiwe ni katika vitu ambavyo kisheria vinahalalishwa kunufaika navyo. Kama ni kitu ambacho hakiruhusiwi kunufaika nacho, kama pombe, nguruwe, na nini, madawa kulevya na vinginevyo, mbwa na vitu gani, vyote hivyo havifai kunufaika navyo, kwa hiyo ni haramu. Mtu mwingine atakwambia, lakini mimi nauza mbwa ili ninunue chakula cha mbwa. Itafaa? Itafaa. Mathalan nanunua mbwa namuuza ili nipate chakula cha mbwa. Sikuna hoja hiyo? Ni halali si halali? Na mwenye nguruwe ndiye atakwambia nauza nguruwe ili ninunue chakula cha nguruwe. Halali? Si halali, ni vile itakavyokuwa. Na wenye mbwa pia wafahamu kwamba mtu akifuga mbwa, Mwenyezi Mungu, yani Allah Tabaraka wa Taala, kila siku anamporomoshea thawabu zake qirat, qirati moja. Qirati moja ni sawa sawa na mlima wa Uhud, qirat au jabalun adhim, mlima mkubwa. Mlima wa Uhud una urefu wa mita 127 mita, sio futi, mita kwenda juu 127, na upana wake kwenda hivi ni kilomita zisizopungua 4-5. Sasa ukiwa una majibwao yako, basi kila siku wapunguziwa qirat katika thawabu zako kama unazo, unaelewa, yapunguzwa, ila katika hali fulani ambayo Mtume swalla sallam amehitaji. Ala kulli hali, tunachokitaka kusema hapa ni kwamba unatakikana ili biashara iwe ni sahihi, imetimiza masharti. Miongoni mwa masharti yake ni kwamba kile unachokiuza kiwe ni halali katika matumizi yake, sheria imekuruhusu ya Kiislamu. Jambo la nne, an yakuna al-aqidu malikan lilmaqudi alayhi, ni kuwa yule mwenye kuuza, muuzaji, awe ni mmiliki wa kile anachokiuza, au ma'dhunan lahu fil iqdi lah, au ni mtu aliyeidhinishwa, yani amepewa ruhusa ya kukiuza kile ile mali. Mmoja watu wawili, ima awe ndiye mmiliki au ameruhusiwa na mmiliki. Yani vipi? Bidhaa yoyote ile huruhusiwi kuuza kama sio yako, ima iwe yako au mwenye bidhaa hiyo akuruhusu kwamba kaniuzie. Lakini kuchukua mali ya mtu kwenda ukauza, biashara hiyo ni haram na mali ile ni ya batil. Mtu anaweza kaona kitu chafaa hiki, chafaa hiki, anakwenda kuuza chako, yeye hajali. Kwa hiyo mali pengine akapata kwa uwizi au mali aliyoiokota ambayo ilikuwa inahesabika inatakikana isalimishwe kwa mwenyewe, yeye anakwenda kuuza. Kwa hiyo mali ile ni ya batil. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Masharti mangapi hayo? Manne. Sharti la tano, an yakuna almaqudu alayhi maqduran ala taslimi, ni kuwa kile chenye kuuzwa kinawezekana kukisalimisha. Unaweza kukisalimisha kwa yule unayemuuzia. Lakini mathalan unakwenda kumuuzia mtu ndege apite hewani, yule yule lete shilingi 3,000 ukuuzie, wako yuko wapi? Haya, mlete. Ndege ishakuruka kenda zake. Huwezi kumuuza. Atairu fil hawa, au katika bahari, huko katikati ya bahari unaenda kuvua, wasema nakuuzia yule samaki yule yule kapita, waweza kumleta? Huwezi. Au gari imeibiwa tayari, ushaibiwa gari, wewe ni gari yangu ile nilikuwa nayo, Basi ile yote nikuuzie, yote milioni 3 nikuuzie, kumbe gari ishaibiwa siku nyingi. Haya, ilete sasa, huwezi kuisalimisha. Umefahamu? Kwa hiyo awe yule au kiwe kile chenye kuuzwa kina uwezekano wa kukisalimisha, na usalimishaji wa vitu, kila kitu kwa namna yake. Mfano mimi nataka na labda nanunua kiwanja kwako au shamba, nitakwambia haliletee. Itawezekana kuleta shamba? Inawezekana. Bwana, nina shamba langu liko Mwembo, liko wapi au Kinango, naliuza. Halilete. Hakuna lilete hapa. Sasa kulisalimisha hapa ina maana kwamba ni takhlia, kukuachia wewe sasa unufaike nalo kimaandishi, ndio naambiwa hapa ni taslimu. Na kuna vitu vingine usalimishaji wake ni kumkabidhi mtu mkononi. Kuna kitu kingine ni kukabidhi baadhi ya vitu kama funguo, kama ni gari, funguo hii bwana ya gari, kama ni nyumba, haya funguo za nyumba hizi. Kwa hiyo ni taslimu, kila kitu kwa namna yake, kila kitu kwa namna yake. Kwa hiyo ni sharti pia vile vile hicho chenye kuuzwa kiwe kinawezekana kusalimishwa. Sharti la sita ni kuwa kile chenye kuuzwa, an yakuna almabi' wathaman, ni kuwa kile chenye kuuzwa na ile thamani inayotakikana itolewe, maalumaini lilbai walmushtari, ni vitu vinavyofahamika baina ya mnunuzi na muuzaji. Kivipi yani? Yaani sote tujue kwamba kitu hiki au hicho kinachouzwa ni kitu gani na shilingi ngapi. Hakuna namna za ujanja ujanja hivi, lete tu hela yote, lete tu shilingi ngapi, sema ijulikane, mimi nijue. Kwa Allah nguzo zake, naanza kutaja nguzo zake. Mbona vidole mbona vikaririka vile vile tu? Nani anajua nguzo zake? Naam,
Kanusha na
kukanusha na kukubali. Aweza kusema an-nafyu wal-ithbat. Kukanusha ni kusemaje? La ilaha, kwanza hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki. Alafu naam, illa Allah, kuthibitisha kwamba isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Tukataja shuruti, nadhani inaeleweka haya tuliyotaja hapo nyuma. Shuruti za la ilaha illa Allah nitakazitaja kwa mpangilio kama tulivyosoma. Nani anaweza kutaja? Naam, Sheikh. Sharti la kwanza alilmu, alilmu bimadluli la ilaha illa Allah. Una ushahidi? Ukumbuki? Nani ana ushahidi? Ana dalili? Na watu wanakariri kawaida. Naam, Sheikh.
Wa'lamu anna Allahu annahu la ilaha illa Allah.
Annahu fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Aya ngapi?
Aya 19 Surati Muhammad.
Aya 19 ya Surat Muhammad. Aya 19 ya Surat Muhammad, Allah anasema jua kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sharti la pili baada ya ilmu, naam, alyaqin.
Yaqini.
Alyaqin ni mtu kuwa na yaqin. Nani ana dalili? Ana hoja? Nani ana dalili juu ya alyaqin? Naam.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kwa hapana vingine, waumini wa kweli ni wale ambao wamemuamini Allah na mtume wake kisha hawakutia shaka, wana yaqin. Aya ngapi?
Suratul Hujurat aya 15.
Ha?
Suratul Hujurat aya 15.
Suratul Hujurat aya 15. Aya 15 ya Suratul Hujurat. Al-Hujurat. Sharti la tatu, naam, alqabul.
Yasomwa alqabul, ni kukubali. Kukubali. Ushahidi wa hilo na dalili? Naam,
Aya ya 35, 36 katika Sura Safat.
aya 35 36 ya Suratu Safat inayosema
Annahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah
yastakbirun innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina lishairin majnun. Wao walikuwa wakiambiwa semeni la ilaha illa Allah, wanakataa, wanatakabbar, hawakubali, na wanasema hivi, sisi tutawaacha uongo wetu kwa sababu ya mshairi mwenda wazimu majnun. Kwa hiyo mtu lazima aikubali la ilaha illa Allah. Tumeshatoa maelezo ya kutosha katika mambo katika darasa hizi. Sharti la nne, watu ni wale wale tu, hatuoni wengine. Jamani, masharti yako saba, wanaojibu ni watu wale wale. Naam Sheikh, alinqiyad.
Ikhtiar.
Alinqiyad sharti la ngapi hilo? La nne. Sharti la nne hilo alinqiyad. Unao dalili yake?
Ndio.
Haipo. Aleta
ومن يسلم إلى
waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bilurwati alwuthqa.
الله
Aya ngapi?
Aya ya Luqman.
Sura Luqman aya ngapi? Aya 22 ya Sura Luqman. Allah asema man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bilurwati alwuthqa. Na yule ambaye atakuwa ameunyenyekeza uso wake kwa Allah, akauelekeza uso wake kwa Allah na hali ya kuwa ni mwenye kufanya wema, basi huyo atakuwa ameshikamana na fundo lililo madhubuti, kamba iliyo madhubuti, yani la ilaha illa Allah. Kwa hiyo al-inqiyad, mtu kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala, kwa hiyo la ilaha illa Allah. Sharti la tano, naam Sheikh,
Subir.
as-sidq. As-sidq, ndio.
Ndio.
Haya, kutoka dalili as-sidq. Tulitaja hadithi, lakini kama mtu ana aya pia vile vile za kuitaja ambayo inaendana na hii.
كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أحد أن
Ma min ahadin,
يشهد لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله.
kuna ziada anna Muhammad abduhu wa rasuluhu katika hadithi, au mjui nini? Na
يفتح بالعبادة
nauliza wengine kwa sababu umesema hapo yashhadu anna Muhammad, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nikauliza huko kuna ziada ya wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, lakini kimya. Nikaona kama pia watu wengine hawaijui hadithi hiyo. Hadithi hiyo ni mpya, labda pengine hawajisikia. Endelea.
من القلب إلا حرم الله على النار.
Na dalili? Naam, au una? Naam.
قوله صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار.
Kwa hiyo anna Muhammad abduhu wa rasuluhu haipo. Iko ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah sidqan min qalbihi illa haramahu Allah ala an-nar. Hakuna yeyote atakayesema la ilaha illa Allah kwa ukweli kutoka kwenye moyo wake. Tukasema katika dalili ni as-sidq. Kwa hiyo ukweli kutoka kwenye moyo wake, isipokuwa Allah atamharamishia yeye na moto. Jambo la sita, inaonekana ya mambo ambayo mmesahau. Naam. Sita, al-ikhlas.
Al-ikhlas. Kuna mtu ana dalili ya ikhlas, aya au hadithi? Hamna. Naam.
Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu
Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Hiyo ni dalili katika Qur'ani, tukutaja katika hadithi. Kuna mtu ana hadithi ambayo tumeitaja na imeandikwa kwenye karatasi kabisa, ipo. Naam, Sheikh.
إن الله حرم على النار ومن قال لا إله إلا الله يبتغي
Dhalika au yabtaghi bidhalika,
إلا وجه الله.
yabtaghi bidhalika wajha Allah, inna Allah harrama ala an-nar, ndio man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, Mwenyezi Mungu amemharamishia moto yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, ambaye anafanya hivyo kwa ikhlas, kwa ikhlas. Tukatoa maelezo katika neno yabtaghi dhalika bidhalika wajha Allah. Kwa hiyo hii ni sharti ya sita. Sharti ya saba, naam, almahabba, yani kulipenda neno hili la ilaha illa Allah na kumpenda Allah tabaraka wa taala. Kuna ushahidi, dalili? Nyote mmesahau dalili. La, dalili ya almahabba. Nimesema darasa nyingine zinazofuatia itakuwa sasa hivi hatuangalii neno kunyosha kidole, tukutaja sema wewe. Naam,
Kwa aya au hadithi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله
yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Aya ngapi?
Nimechoka.
Nani kujua aya ngapi? Asema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wapo katika watu ambao wanaojifanyia kinyume cha Allah waungu wengine, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao waungu wao kama vile wanavyompenda Allah, yani wanamshirikisha Allah na wengine katika mahaba, katika kupenda. Lakini Allah asema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao wameamini wao wanampenda zaidi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu kumpenda Allah na kuipenda la ilaha illa Allah na watu wa la ilaha illa Allah ni katika shuruti za la ilaha illa Allah. Haiwezekani mtu akapenda kumpenda Mwenyezi Mungu akawa ni mtu wa la ilaha illa Allah alafu anapenda kumpenda Mwenyezi Mungu na kitu kingine sawa, haiwezekani. Tayib, tukaingia katika vichanguzi vya la ilaha illa Allah, nawaqid alislam. Tukasema jambo la kwanza, na jawabu jambo la kwanza, naam,
Shirku fi ibadati llah,
ashirku fi ibadati llah. Kuna dalili?
Aya 72 Surat Al-Maida.
Aya 72. Na aisemaje? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin
Innahu man yushrik billah wama lidhalimina min ansar.
min ansar. Aya inaanza ya ahla alkitab, sio la taghlu fi dinikum.
Laqad kafara alladhina qalu.
Imeanza hivi, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalatha intahu khayran lakum innama Allahu ilahu wahidun subhanahu an yakuna lahu walad. Sio hiyo.
Qad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
هو المسيح. قال المسيح
Wa qala al-masih
إسرائيل اعبدوا الله
ya bani Israila abudu Allaha
ربي وربكم إنه من يشرك بالله.
rabbi wa rabbukum rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Aya 72. Haya, tumemaliza na aya nyingine, tutaja aya mbili. Aya pili sawa, aya 116 ya Suratu An-Nisa yasemaje?
إن الله لا يغفر أن يشرك به
Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi
ويغفر ما دون ذلك.
wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo aya zote zinaonyesha kwamba shirku fil ibada ni katika nawaqidh al-Islam. Kadhalika leo tunaingia darasa nyingine mpya, tutasoma kama vitu viwili au kitu kimoja kutokana na maelezo yake. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkal alayhim faqad kafara ijma'an. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it, yule atakayejalia baina yake yeye na Allah, ni jambo lina urefu kidogo, baina yake yeye na Allah ukatikati katika maombi, katika ibada. Man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita, ni yule atakayefanya baina yake yeye na Allah tabaraka wa taala kwamba kuna ukatikati. Yasaluhum, ikawa ukatikati ule wale watu wa katikati anawaomba wao, wayaduuhum au yaduuhum wayasaluhum ash-shafaa, anawaomba wao na akawa anawaomba uombezi, wayatawakkal alaihim, na akawa anategemea juu yao. Haya waliyafanya washirikina wa zama hizo, na wakaendelea waliofuatia hivyo hivyo mpaka ulipokuja Uislamu, yani alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika zama zote za mitume wote wengi wao walikuwa wakiabudu waungu. Kuna walikuwa wakiabudu nyota, kuna walikuwa wakiabudu jua, kuna ambao walikuwa wakiabudu watu wema, masanamu yao, yani wanachonga masanamu. Yale masanamu yalikuwa yakichongwa si kwa maana kwamba ni sanamu dude tu ambalo kitu kisichojulikana, bali ilikuwa ni sanamu lililochongwa la mtu fulani. Nadhani inafahamika kwamba katika hadithi sahihi katika zama za Nabiullahi kabla ya Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, ilitokea wakati baada ya risala ile kupita kwa muda mrefu, yani ujumbe muda wa kurefuka baada ya Adam, alikuja Iblis katika sura ya kuwanasihi wanadamu, akawaambia wema wenu wamekufa, fulani na fulani na fulani, hawa washaondoka. Mimi ninachofia ni kwamba nyinyi mtaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu.